Assalamu alaikum, karibuni tena watoto wazuri kwenye kipindi chetu cha Kids Corner. Mimi ni Sis.Mariam na leo nataka kuwatolea hadithi nzuri sana. Siku moja alitokea mvulana mdogo anaitwa Ahmad. Ahmad alikuwa akiishi na mama yake, lakini sasa huyo Ahmad kwao hakukuwa na pesa nyingi, walikuwa maskini, si ile maskini sana. Sasa lakini hawakuwa na uwezo. Ahmad alilazimika kwenda kufanya kazi. Kwenye kutafuta tafuta kazi, akatafuta kazi kwa tajiri mmoja mwenye alikuwa anaishi tu karibu na kwao. Sasa huyo tajiri alikuwa na wafanyikazi wengi. Ahmad akaenda akaomba kazi, akapata tu kazi nyingine rahisi ya kuokota okota takataka. Mwenye alikuwa akiokota okota takataka kila siku, akifanya kazi yake vizuri, apate pesa ndio iweze kumsaidia yeye na mama yake. Sasa mama yake alimlea vizuri, alikuwa anampenda, alimfunza awe na tabia nzuri. Pia vile vile alimfunza apende kusoma Qur'an, aeke Qur'an iwe kama kipaumbele chake. Haya, sasa siku moja yule tajiri alikuwa amekaa akafikiria. Sasa tajiri, lakini yule tajiri hakuwa na mtoto, hakubarikiwa na mtoto hata mmoja. Akakaa akakaa akafikiria, akasema, mimi nishaanza kuzeeka na hii mali yangu nikifa nitamwachia nani? Sina hata mtu wa kunirithi. Hata sijui nitamwachia nani, nitampa nani, na nani pia ataendelea kuwalipa hawa wafanyakazi wangu vizuri, maanake hawa wafanyakazi wangu wamekuwa wakinihudumia mimi kwa miaka mingi na walikuwa wakinihudumia vizuri. Sitaki hata kuwaacha, hata baada ya kifo changu nataka bado waendelee kufanya kazi hapa hapa kwenye hii nyumba yangu, na pia nataka mtu mwenye atarithi mali yangu awe mtu mzuri, mwadilifu, mwenye atawapa mshahara hawa wafanyakazi wangu vizuri kama venye mimi mwenyewe nilikuwa nawapa. Sasa akakaa akafikiria akasema, mi sijui kwa kweli nitamwachia nani mali yangu arithi. Akaamua siku moja awape mtihani wale wafanyakazi wake wote. Alikuwa na wafanyakazi wengi, mmoja wa kupika, mmoja wa kumlinda ye mwenyewe, mmoja sijui wa kutengeza magari yake, mwingine, yani wafanyakazi wake walikuwa wengi sana. Sasa akachukua vitu viwili, akachukua Qur'an na bahasha ya pesa, pesa nyingi. Haya, akaziweka hapo mbele, mashaf na pesa. Akamwita mfanyakazi mmoja baada ya mmoja. Akamwita wa kwanza, akamwambia, mimi nina vitu viwili na kuachia wewe mwenyewe uchague, utachukua pesa ama mashaf. Yule wa kwanza, mfanyakazi wa kwanza akasema, mimi kweli nataka kuchukua mashaf, lakini sasa mimi time yote niko hapa, niko kazini na kuhudumia wewe, sina hiyo time ya kusoma Qur'an, na hizi pesa nina haja nazo sana, acha mi nichukue pesa. Akachukua pesa. Akaitwa mfanyakazi wa pili, vile vile naye akatoa sababu hiyo hiyo, akasema, mimi muda wote niko hapa kazini, muda kidogo sana mimi ndo napata wakati wa kupumzika. Sasa mimi acha tu nichukue hii pesa kwa sababu nina mahitaji mingi na zitanisaidia. Watatu hivyo hivyo, wanne hivyo hivyo, mpaka akafika yule mtoto. Sasa yule mtoto alivyofika, yule tajiri akamwambia, mimi najua tu wewe utachukua hizi pesa, chukua pesa uende zako, sidhani kama wewe utachukua Qur'an. Yule mtoto akamwambia, mimi nataka hii mashaf. Akashangaa, kwa nini? Akamuuliza, kwa nini umeamua uchague mashaf? Yeye akasema, mimi nimeamua nichague hii mashaf kwa sababu mamangu amenifunza nipende Qur'an, nipende kusoma Qur'an, na pia nina muda mwingi mimi wa kusoma Qur'an kwa sababu mimi kazi yangu ni ndogo sana, siwezi kudharau Qur'an kwa sababu ya pesa. Na pia mamangu alinifunza kwenye Qur'an kuna siri kubwa sana imejifunza, kuna siri kubwa sana tumefunzwa ndani yake, na ningependa kujua siri hiyo ndani yake. Yule tajiri akashangaa, mtoto mdogo anaweza kuongea maneno ya hekima kama haya. Akamwambia sawa, chukua. Sasa yule mtoto alivyochukua, akifungua ndani akapata pesa nyingi kuliko hata Zile zenye zilikuwa hapo, na pia akapata bahasha imeandikwa barua. Kusoma ile barua, barua ilikuwa inasema, "Wewe ndo umefaulu kuwa mrithi wa mali yangu." Mtoto akafurahi, akakimbia mbio akaenda kwa mamake. Akamwambia, "Mama, asante sana, mimi umenifunza nipende Qur'an na Qur'an imefanya sisi tuwe matajiri, sisi si maskini tena, kwa sababu sisi ndo tushakuwa kwa sababu mimi ndo nimechaguliwa kuwa mrithi wa yule tajiri wangu. Tutahama sasa hivi, hatutakuwa tukiishi tena kwenye hii nyumba ndogo, sasa tutakuwa tukiishi vizuri, maisha mazuri." Akafurahi mamake, akamwambia, "Mwanangu, nimependa venye umefuata mafunzo yangu na wewe ni mtoto mzuri sana." Hadithi yangu ikaisha hapo. Hadithi yetu inatufunza nini? Inatufunza tuweke kipaumbele mambo ya Mwenyezi Mungu kama Qur'an, kuswali. Sasa umeona huyu mtoto maisha yake alibadilika kwa sababu ya Qur'an peke yake tu. Sasa tujifunze kuweka kipaumbele Qur'an, tujifunze kusoma soma Qur'an, tujue ile siri yenye iko ndani ya hiyo Qur'an. Maasalam, tuonane tena kwenye kipindi kifuatacho.